Kampuni ya Kenya Power imeanza kampeni ya kuchochea matumizi ya umeme kama kawi ya vyombo vya uchukuzi kama vile baiskeli, pikipiki na magari kama njia ya kuchangia utunzaji mazingira na kupunguza gharama. Mwanahabari wetu Zainab Wandati yuko jumba la KICC na anaungana nasi mbashara kwa muktasari wa kinachoendelea. Naam Zainab, tueleze zaidi.
Naam, hujambo. Leo ni siku ya kwanza ya kongamano ya uchukuzi kutumia nguvu za umeme, uchukuzi wa aina yoyote, ikiwa ni pikipiki, ikiwa ni tuktuk au ikiwa hata ni gari au basi, na kongamano hili limefanikiwa. Na sasa ningependa kumtambulisha mwanadada ambaye si mgeni kwenye runinga ya NTV. Ni mwanadada ambaye tumefanya mazungumzo naye na sasa ni mwenyekiti wa shirika la Kenya Power, na mwanadada huyu si mwingine ila Joy Mdivo. Karibu sana NTV tena.
Asante sana.
Sasa nielezee kidogo kuhusu kongamano hili, kwa nini tuko hapa?
Asante sana mwanzo kwa kunialika. Ukipata conference kama hii, kitu ambacho tunaangazia leo ni kitu ambacho inaitwa e-mobility, kwamba ni magari ama pikipiki ambazo zinatumia nguvu za umeme badala ya kutumia petroli katika kutembea kwao. Na unapata kwamba msukumo huu ni kwa sababu ya vile unamwona mtukufu Rais akizungumzia maneno ya mazingara, na pia katika kuonyesha tuseme kwamba Kenya ndo wanaongoza katika East Africa region katika hii sekta ya e-mobility. Kwa hivyo ndo tumewaleta wale watu wote wako katika hii sekta. Ukiangalia hapo utapata watu ambao wanatengeneza pikipiki, wanatengeneza baisikeli, mtokaa ambazo zinatumia nguvu za umeme. Na tukiangazia tena zaidi ni kwa maana sasa petroli imeanza kuleta shida, gharama yake iko juu, kupatikana pia ni nadra, kwa mazingira pia haina manufaa. Kwa hivyo tunatafuta pia kuwashawishi Wakenya kwamba pengine mkitumia magari ya umeme hata mnaweza kuokoa mapeni.
Jana tuliona Kenya Power imezindua zile zinajulikana kama charging station, na gari moja ambayo zilizinduliwa ni hii moja hapa nyuma yetu, tunaona tayari imewekwa kwenye stima ina charge. Na swali ambalo Wakenya wangependa kujua ni kuwa Kenya Power na mvua haziendani. Na sasa Nairobi kuna mvua. Je, magari haya ya nguvu za umeme yanaathirika na mvua?
Wakati gari yako tayari imesha charge, inatumia ni kama gari nyingine yoyote. Kwa hivyo tayari kama una charge, wewe utaenda mwendo wako mpaka umalize kilomita zako. Kama umeandikiwa kilomita 100 ama 150, huna tashwishi mpaka utakapofika mwisho. Lakini kitu ambacho ni cha muhimu kuelewa ni kwamba si jukumu la Kenya Power peke yake. Kwa hivyo kwa sasa utaona katika kongamano hili tuna watu wametoka Ketraco, watu wametoka KenGen, watu ambao pia wametoka katika private sector au ambao wanafanya maneno ya sola, kwa maana sisi sote tuna jukumu la kuimarisha nguvu za umeme Kenya. Ukiona tuseme kwa mfano kama Ketraco, sasa wamefika mahali ambapo lazima wataanza kuzalisha, kutransmit nguvu za umeme mahali pengi nchini, ili usifike mahali umeenda road trip alafu napata umeme umekatika. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeleta changamoto katika sekta nzima ya umeme ili tujaribu kuimarisha. Kwa hivyo hatuko pale tunapostahili, lakini kongamano hili linaashiria kwamba kuna mahali tunalenga na tutafika sisi sote pamoja.
Labda kabla nikuachilie swali la mwisho, gharama ya hizi charging station. Jana MD alisema kuwa kwa sasa ni bure, lakini wakati mtakapoanza kulipisha watu, gharama yake itakuwa vipi?
Jinsi ambavyo itakuwa ikifanya kazi itakuwa kama tuseme uko na kadi ambayo unaweka hela zako ndani, alafu ukienda ukiweka kwa charging station, gharama ya kucharge kwa mtokaa itakuwa iko chini kuliko gharama ya kawaida. Kwa hivyo kawaida tunalipisha takriban shilingi 16 kwa kila unit, alafu utapata kwa e-charging utaweza kucharge kwa shilingi 8 kwa kila unit. Kwa hivyo unapata ukiwa na kadi yako ukiweka basi utachukua ile tarifu. Lakini ukiamua tuseme for example nataka kuchajia nyumbani na si mahali maarufu pa kucharge, utapata kwamba utalipishwa stima kama ile ya kawaida. Kwa hivyo kwa sasa, kwa sababu itakuwa bure, ni ili tunataka kuona ni umaarufu gani, ni moto inatumika vipi. Maana bado tuko katika sekta mahali pa tuseme ni utafiti tuseme. Tukishajua ni jinsi gani tunaweza kufanya hii na iwe Kenya nzima, utapata basi kila mahali ambapo utakutana na installation ya Kenya Power, ukiangalia utapata mahali unaweza kuweka gari lako, unaweka smart card yako na moto kabambe.
Aya, shukran sana Joy. Shukran sana. Leo ni siku ya kwanza kongamano hili linaendelea hapa KICC, na ukitaka kuweza kuja kujionea aina ya uchukuzi ambazo zinatumia nguvu za umeme unakaribishwa. Kongamano hili linaanza leo hadi kesho, na sisi kama NTV tuko hapa kukuweza kukujuza yote yatakayojiri.